Hata tunapofanya shughuli nyingine zozote za kibiashara, tuangalie hawa watu tunaodili nao kwenye kibiashara. Wiki iliyopita nilipata salamu, kuna eneo wakaniambia kuna eneo fulani majumba yanakodishwa yanatumika kwa vitendo hivi. Sasa hizi ni nyumba, lakini inawezekana kuna na biashara nyingine zinafanyika kwa ajili ya vitendo hivi. Tupige vita na tusikubali. Na kama mfanyabiashara utakosa faida kwa hili, bora ukose faida, Mwenyezi Mungu atakupa riziki nyingine. Lakini hili halina tija. Vijana wetu hawa lazima tuwasimamie wawe salama, maana hao wasipokuwa salama mbeleni huko, wale waliokule vijana wadogo ndio tunataka waje wasimame hapa watuongoze. Watatuongozaje? Hiyo nchi itakuwa ni nchi ya aina gani? Sasa nikuombeni watukufu wa Islamu, kwa pamoja tupige vita jambo hili, tupinge kwa namna zote. Sasa linafanywa hili kwa nia njema. Mwingine anasema kwa nini mnafanya hili, msingefanya jambo jingine? Ndio binadamu ulivyo, hata ukifanya hili atasema pia ukafanye hilo jingine. Lakini wahakikishie watukufu wa Islam na wananchi, nia yetu ni njema sana, na nia ya kiongozi wetu, rais wetu wa Zanzibar ni njema sana, na hii miradi itafanywa haina mwisho, ni kipindi kifupi tu cha kustahamili, baadaye tutamaliza, tutaendelea na utaratibu mwingine. Niwaombe katika kipindi hichi tuwe wavumilivu kidogo, itamalizika hii, tutaendelea kupata ile faida ambayo tumekusudia ya kuweza kutembea barabarani kwa amani kabisa na barabara zenye hadhi ambazo tumezikusudia katika nchi yetu hii ya Zanzibar.
Ukweli kabisa, laiti ingalikuwa mnajua kwa jicho la yakini, elimu ya yakini ikawa mnayo kujua kwamba swala la mali, swala la watoto, swala la kujifaharisha na vitu mbalimbali haliwezekani kujifaharisha mbele ya Allah. Kama laiti mngalijua kwa elimu ya yakini, jawabu lake ma ashghalkum bihi, msingejishughulisha nayo.